Hi guys. Hi guys. I am Aisha Mwajumla, aka Nimimi.
Tell me, baby girl, how you dey, oh? Baby, tell me, make I know how you dey, oh. Baby, tell me how much I could pay, oh. I will go fly go anywhere for holiday, oh. This love, now I long go.
Nimefurahi sana vile umeweza fanya mambo yako, yani nimeamini kiukweli, yani talent kama ipo ipo tu, au sio? Swali langu la kwanza, na kama jina yako kamili niambie unaitwa nani? Kwanza majina ya kuzaliwa, alafu majina yako pia ya usanii ule ambao unaofanya hapa, pia tujue unaitwa nani.
Keep watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch.
Mimi huwa wakati mwingine kama pengine nimetulia, yani huwa najisikia tu nipige tayari mziki, hata kama sina laptop, sina kompyuta, lakini huwa mimi mwenyewe tu na feel free napiga mziki tu.
Ndio. Labda ni nini ambayo inakuinspire uweze kucheza na keyboard za unahitaji hii mixer inaitwaje hii unachezea Virtual DJ, yani kitu gani ambacho kinakusukuma mpaka uweze kutumia Virtual DJ kwa simu yako?
Hii inaitwa virtual DJ.
Maana najaribu kuangalia simu yako naona na application kama 3 4 tofauti za kumix mangoma. Labda ni kwa nini unamsukuma kusukuma mangoma na uwe DJ?
To watch. Keep subscribe again. Keep subscribing and keep watching. Let's support one another.
Thank you.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online.
Alright, mambo vipi? LavishHat TV, niite Hamad Tenguri, LavishHat CEO, na kama kawaida nakwambia ndio mahali pekee ambapo unaweza ukajifunza interesting stories na pia trending news. Saa hizi bwana, kilichonileta huku mitaa ya kati na ni usiku, saa hizi saa 6:05 usiku. Au sio? Nimeweza kuja huku kuweza kukaa na dogo fulani ambaye ni DJ, lakini anafanya DJ wake kupitia simu na anaweza kutumbuiza watu, anatengeza mix, anauza, na hiyo kitu ikapata attention yangu kubwa. So nimekuja mara kadhaa kumtafuta nikamkosa, sikia yuko busy, ameenda sijui kazi, sijui nikakuta mesha nitulie kwao mpaka afike. Saa hii saa 6 usiku takriban dakika 5 6 hivi. So amefika, wacha tuweze tukamkalishe chini ya kigoda chetu, au sio, afanye mambo yake. Alafu mimi ninachokitaka support tu ya kuweza kumpatia shavu kijana huyu, alafu pia tuweze kuonyesha jamii kwamba si lazima ati kwamba ati sijui nini nini, you can start from somewhere, au sio? Nothing start from above with the exception of a grave, hivyo ndio wanasemaga. Kwa hivyo yeye anatumia simu ya kawaida ya mkononi, tunasema rununu, kufanya mixing na anatengeneza mixing moja balaa. So tutampa task atengenezee mix, na ninachokitaka ni wewe mtazamaji wa LavishHat TV na mfuatiliaji uweze kutupatia comment, tuambie baba yuwaweza ama hawezi, sio? Tuanze tukamsikize, tutengenezee madude na tuone anaweza kusync akaenda na sisi tunawezaga, mnazitaja zile beep beep beeps. Beep hii inaenda vipi, hii inapanda juu ikishuka, toa akiingiza. Sasa unajua zile za ma DJ kuchu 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 kuchu. Tuanze tukamsikize DJ Abubakar aka DJ nini atatuambia, au sio? Tuanze.
I need some.
So much bro, au sio? Mimi nimefurahi sana vile umeweza fanya mambo yako, yani nimeamini kiukweli, yani talent kama ipo ipo tu, au sio? Swali langu la kwanza, na kama jina yako kamili niambie unaitwa nani? Kwanza majina ya kuzaliwa, alafu majina yako pia ya usanii ule ambao unaofanya hapa, pia tujue unaitwa nani.
Kwa majina naitwa Abubakar Chengo Zero.
Sauti juu kidogo.
Abubakar Chengo Zero.
Ndio, Abubakar Chengo.
Zero.
Aha.
Lakini kwa majina ya DJ natambulika kama VJ Abdizoh.
VJ Abdizoh.
Yeah.
Wow, man, hii ku DJ na kumix bro ulisomea wapi? Maana yake mwanangu mkali.
Hiki ni kipaji tu.
Au sio?
Sijasomea mahali.
Kuna mtu alikufundisha?
Wapi.
Ulifanya vipi?
Mi nilivyomaliza shule nilikuwa tu na biashara zingine kinyozi, nikapata laptop hapo sasa ile kujifundisha fundisha ndio nikaja nikazoea hivyo tu.
Kashika. Ushai mix si nini ya ukweli apart from hiyo ambayo unatumia kwa simu?
Yeah, mangoma tofauti tofauti sana.
Aha. Ushaipata performance labda mahali ukaenda ukapiga show nini watu wakapata mzuka?
Nyingi sana.
Wallahi. Aha. So kuna yule kijana ambaye yuko pale nje amekaa, labda kitu muhimu ambacho yeye amekosa anasema ni support, watu siwezi kutoka, huwezi toka, si mpaka ushikwe mkono, oh sijui sina hivi, sina vile. Ni nini ambayo inakuinspire wewe mpaka ulale very late? Sasa hapa ni saa 5:30 usiku na ninakupata bado uko busy, wajiweka busy na mziki wako kama unavyoucheza yani. Ni kitu gani ambacho kinakusukuma kuweza kufanya shughuli kama hii?
Mimi huwa wakati mwingine kama pengine nimetulia, yani huwa najisikia tu nipige tayari muziki hata kama sina laptop, sina kompyuta, lakini huwa mimi mwenyewe tu na feel free napiga muziki tu.
Ndio. Labda ni nini ambayo inakuinspire uweze kucheza na keyboard za unahitaji hii mixer inaitwaje hii unachezea Virtual DJ yani kitu gani ambacho kinakusukuma mpaka uweze kutumia Virtual DJ kwa simu yako?
Hii inaitwa virtual DJ.
Maana najaribu kuangalia simu yako naona na application kama 3 4 tofauti za kumix mangoma. Labda ni kwa nini unamsukuma kusukuma mangoma na uwe DJ?
Mimi huwa yani hivi, yani hivyo, yani hata sijui nielezeje juu hiyo ni kama future yangu.
Alright.
Yeah.
By the way, you are going places bro. Manake kuna vile umefanya, I'm so sure umepita wengi sana mbali, lakini comment zote za kupewa na watazamaji ambao wameweza kuangalia clip yako kama hii na wakakusikiza muziki ulioweza kufanya. Labda mapendekezo yako au maoni yako ni yapi, ama ni changamoto gani ambazo unapambana nazo saa hizi katika hii shughuli ambayo unaifanya?
Mimi kwa sahii changamoto zinapitia ni kwa venye sahii sina machine. Yeah.
Okay.
Machine ndo ni tabu, lakini siku nipate machine mahali pazuri na mixer yangu vizuri, si nitakuwa mimi ndo kutoka ndo natoka sasa.
Au sio? Inatokea sababu kama saa hizi kuna mshikaji ankuja bwana Bizo. Kuna mahali club bwana takana ukapiga mziki bwana, kuna hata ka DJ bwana, wasemaje? Uko tayari kufanya kazi ama?
Kufanya kazi ni kufanya kazi ndio.
Ndio. Labda ushaitwa kutafuta tafuta kazi mahali ukaenda kusema mimi bwana mwenzenu ni DJ, nipeni kibarua bwana, ukaona labda inakuwa vipi na amepokelewa vipi?
Yeah.
Ushajaribu?
Nishajaribu sana tena.
Ikawaje?
Wengine wanakubali, lakini wengine ni ile kubana bana.
Au sio?
So elewa Kenya ni hii.
Okay, so DJ Bizoh sio? VJ Bizoh amezaliwa wapi na sasa yako Mombasa kwa nini?
Mi sahii mi home kwenyewe ni Marekani. But niko tu kikazi huku town, pambana tu.
Au sio? Labda unamwambia nini kijana ambaye yuko pale nje, kazi yake kubwa ni kuvunjika moyo, kukata tamaa na kuona haiwezekani, hawezi fanya mpaka ashikwe mkono, oh mimi sina kile. Labda ushauri wako kwa yule kijana kutazama saa hizi ni gani?
Mi ushauri wangu ni kumpea tu ile ya kuwa asivunjike moyo. Kama pengine kipaji yuko nacho, naendelee tu na moyo huo, pengine simu ile asisahau sana. Aendelee tu kupiga virtual na simu, mwisho ata grow.
Yeah, watagrow. Pengine kuna YouTube channel labda ambao unaifanyia shughuli yako kama hii, ama ukishazi mix kama hivi, ukishazirekodi unazipeleka wapi mix zako?
Yeah, YouTube channel niko nayo.
Inaitwaje?
Ni hiyo hiyo tu jina virtual vjabdizoh@gmail.com. Ukiingia unaniona.
Okay. Aha. So far labda unaambiaje wale watazamaji ambao wanakuangalia leo kwa mara ya kwanza, labda walikuwa hawakujui na wamekuona leo kwa LavishHat TV?
Mimi kwangu naombea tu, yani wakiingia YouTube channel yangu wa like, wa share.
Na wasikize mangoma yako pia. Mimi nitakupatia wazo ambalo najua ile wazo ukilifanya na vile ambavyo nimeona mix fresh utatoka bro tena kwa haraka sana. Unajua madereva wengi sana mwanzo kama vile wewe uko Bombolulu saa hizi umekuja kutafuta maisha. Wakati uko free na nimeona simu yako ina memory kubwa na inaweza kurekodi kazi mzuri kama hizo. Jitahidi at least ukishazirekodi zile mix, jaribu uzisambaze kwa wale madereva matatu, labda uende uambie bana conductor bana, mimi nina mix kali, mimi ni DJ mkali, nitaka nikupe mix mimi uisikize. Ukisambaza kama gari 4 5 wakasikiza muziki wako venye huko. Jamaa mtu hapa chuda nini wale unajua ulipa vizuri wale madereva kutafuta mix makali makali. So hilo wazo ukilitumia, niko so sure bro utaenda sehemu. Kwa hivyo lifanyie kazi na I'm so sure next time nikija nikikutafuta utakuwa na kwa DJ kama wale wengine Wa ukweli ambao wanavaa yale unajua zile mayoyo ya DJ na nini.
Ndo hapo sasa.
Ehe. Sasa niulize swali. Wakati mna DJ kuna ile vibe ambayo mnakuwa nayo, yani mnatingisha vichwa labda tune na nini. Labda inataka nini mtu kuzoea vitu kama hivi? Maana naona kuna vitu vingi sana ambavyo waweza kuvishika shika katika ile keyboard pale mpaka mimi nakorogeka yani. I don't know key. Kuna nyingine pale naona sijui ni inaitwa kusync sijui, kuna nyingine pale sio sema sijui imeniambia sijui inaitwa nini, kuna tuning sijui, sasa ile yote ina entails kitu gani? Labda nataka mziki huu uje polepole, huu uje mwisho, nataka beat hii itoke nyamaze, nyingine ipande, inakuwa vipi?
Wajua kwenye mziki, kwenye kumix yani, ile kutune ni ile tu marembo. Juu ukisema eti utaweka tayari nyimbo hii utoe, ukiweka nyimbo hii, wale wenye watakuwa wanasikiliza hata watakuwa na furaha.
Hawapati vibe. Okay.
Lakini ile kutune ndio wanasikia raha sasa ndipo.
Ah, lakini kwa nini ma DJ wengine wanapenda lile fujo? Lakini wengine hawapigi hizo fujo na bado muziki yao inakuwa smooth. Labda wewe unaweza tofautisha vipi muziki wako ama DJ wako na kumix kwako na ma DJ wengine?
Kuscratch ama kivipi yani?
Ile kuscratch ile kelele.
Ile kuscratch, unajua kila DJ yuko na madoido yake.
Ndio.
Juu ukiamua kuscratch hata mwenyewe mafans wako watasikia raha.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ile ku scratch na ile kuweka zile madoido na hizo maalam na nini honi hizo nini ni kuvibe tu, at least muziki ipate vibe poa.
Yeah.
Okay, sisi tumefurahi bro kupiga story na wewe, lakini niko so sure tutajaribu kufanya tour na wewe ya kutembea katika club moja mbili tatu, tukakuintroduce upate desk ya ukweli, upige show na ile mixer yenyewe ambayo ni live mixer, tuone unafanya kazi vipi. Lakini kabla tuende zetu, nataka tupeleke nyumbani, bado na mix nyingine kali. Mimi nitakupa ngoma ngapi? Mbili. Ngoma tatu. Hizo ngoma tatu uzimix kuanzia saa hizi mpaka mwisho dakika 7 hapa, nitaka hizi dakika 7 ufunge na dakika 10 utupeleke nayo mix. Nipatie Jay Melody, nipatie Diamond na pia nipatie msanii mwingine wote wa chaguo lako. Tuende nalo.
Sawa sawa.
Oh. Aina noma, aina noma, aina noma, aina noma, aina noma. All right, thank you so
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Sawa sawa. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV.